Haleluya. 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 Amen. Nafurahi kuwa hapa asubuhi ya leo. Mimi naitwa Mchungaji Erasmi Mramba. Ninachunga kanisa la TAG Beroya, liko njia panda. Amen. Sasa niruhusu nikuletee neno la Mungu katika siku ya leo lenye kichwa kinachosema Mungu nyuma ya mambo. Sasa chukua Biblia yako tusome pamoja Yeremia 23 mstari wa 23 hadi wa 24. Hebu tusome pamoja. Mimi ni Mungu aliye karibu, asema Bwana, mimi si Mungu aliye mbali. Je, mtu yoyote aweza kujificha mahali pasiri nisimuone? Asema Bwana. Je, mbingu na nchi hazikujawa nami? Asema Bwana. Ongeza tena katika kitabu cha Kutoka sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 10. Tutaenda kusoma hapo tena, lakini kumbuka tulisoma Yeremia nabii sura ile ya 23 mstari wa 23 hadi 24 ndio mstari wetu ambao tumeusoma, na nataka ukumbuke na wiki hii na mwaka huu na siku zote zilizobaki katika maisha yako uishi ukiwa na ufahamu na kutambua mambo hayo. Haleluya. Kutoka sura ya 2 ule mstari wa kwanza hadi ule wa 10. Naomba mtu mmoja sasa atusomee.
Nitasoma.
Amen.
Mtu mmoja wa nyumba ya Lawi akaondoka akaoa binti mmoja wa Lawi. Yule mwanamke akachukua mimba akazaa mwana, na alipoona ya kuwa ni mtoto mzuri akamficha miezi 3. Na alipokuwa hawezi kumficha tena, akampatia kisafina cha manyasi, akakipaka sifa na lami, akamtia mtoto ndani yake, akakiweka katika majani kando ya mto. Umbu lake mtoto akasimama mbali ili ajue yatakayompata. Basi binti Farao akashuka aoge mtoni, na vijakazi wake wakatembea kando ya mto. Naye akakiona kile kisafina katika majani, akamtuma kijakazi wake kwenda kukileta. Akakifungua, akamwona mtoto, na tazama, mtoto yule analia. Basi akamhurumia, akasema, huyu ni mmojawapo wa watoto wa Waebrania. Basi umbu lake mtoto akamwambia binti Farao, je, niende nikamwite mlezi katika wanawake wa Kiebrania aje kwako akunyonyeshe mtoto huyu? Binti Farao akamwambia, haya, enenda. Yule kijana akaenda akamwita mama yake yule mtoto. Binti Farao akamwambia, mchukue mtoto huyu ukaninyonyeshe, nami nitakupa mshahara wako. Yule mwanamke akamtoa mtoto akamnyonyesha. Mtoto akakua, naye akamleta kwa binti Farao, akawa mwanawe. Akamwita jina lake Musa, akasema, ni kwa sababu nalimtoa majini.
Ni kwa sababu nalimtoa majini. Bwana asifiwe. Kitabu cha Kutoka ni kitabu kizuri na ni kitabu muhimu. Kitabu hiki ni mkusanyiko wa mafunuo na matukio yaliyotokea kwa dhahiri. Mambo mengi ya kitabu hiki yanafunua jinsi Mungu yuko nyuma ya mambo yote. Mungu yupo nyuma ya mambo. Kila hatua, kila pito, kila furaha, kila jambo unalopitia la maisha yako na mtu yoyote, Mungu yuko nyuma ya mambo. Haleluya. Unaweza saa nyingine ukapita katika maisha kwa nyakati mbalimbali, Akafikiri kwamba Mungu hayupo au hahusiki, lakini yupo, yupo nyuma ya mambo. Tumesoma hapa katika kitabu hiki cha Kutoka sura ya pili, katika hii mistari 10 ya mwanzo inatuonesha mambo ya ajabu. Biblia inasema wana wa Israeli walipoenda Misri wakakaa, walienda watu 70 watoto wa Yakobo. Walipokaa mle ikapita miaka 400 na kitu hivi. Baadaye neno la Mungu linasema katika hiyo miaka akatokea mtu mmoja wa ukoo wa Lawi, akaoa, akazaa watoto. Musa huyu hakuwa mtoto wa kwanza, walishazaliwa watoto wengine. Kwa hiyo katika kuzaa akazaliwa na katoto kengine kadogo. Katoto haka kakazaliwa kipindi ambacho mfalme wa Misri Farao aliagiza mateso makali na utumwa wa kiwango cha juu ili kuwapunguza wana wa Israeli, maana walikuwa wamekuwa wengi sana katikati ya nchi ya Misri. Sasa agizo lake lilikuwa kila mtoto wa kiume akizaliwa hakikisha unamuua. Mwanzoni alikuwa amewaambia wale wakunga wa Kimisri wahakikishe kila mwanamke wa Kiebrania anapoenda kujifungua yule mtoto ikiwa ni wa kike wamwache hai, ikiwa ni wa kiume wamuue mara moja, ili kukomesha uzazi mwingi usiendelee kuongezeka. Lakini hakujua kwamba Mungu alikuwa nyuma ya mambo. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Katika kuuaua kule, ukisoma maandiko yanasema ikafika mahali wale wakunga wa Kimisri wakashindwa kutekeleza jambo hilo la mauaji, kwa sababu wanawake wa Kiebrania walikuwa katika hali ya uchungu, walikuwa mashujaa. Maandiko yanasema wanajifungua bila msaada. Ndipo Farao akasema, sasa njia itakayofuata, kila wa kiume akizaliwa mtamsaka kwenye kila nyumba na kuhakikisha anauawa. Ndipo huyu mama akajifungua mtoto wake huyu mdogo, katoto ka kiume kazuri. Bwana asifiwe, haleluya. Kakazaliwa kama wengine. Baada ya kujifungua, kwa kuwa walikuwa wanawaua, akakaficha kwa miezi 3. Sasa kabla wauaji hawajamfikia, yule mama akatengeneza kijahazi, kisafina cha manyasi, akakitengeneza vizuri, akakipaka lami na dawa nyingine ambazo zinafanya yale majani yake yasiloe maji na yasioze. Akakijenga vizuri, alafu akachukua kale katoto ka miezi michache hiyo akakaweka ndani, akaenda mtoni. Huu mto Naili huu unaotoka katika eneo letu la Afrika ndio unaolisha Misri. Sema amen. Huu mto unaenda mpaka Misri, na ukiondoa Naili kwa kweli hakuna Misri. Bwana asifiwe. Yaani ukiondoa mto Naili Misri hamna, ni jangwa kabisa, halifai kuishi mtu. Kwa hiyo mto huu ukawa ni baraka kwa nchi ya Misri kama ilivyo siku ya leo. Mama huyu akachukua katoto haka, akaingiwa na akili ndani ya moyo wake, akasema kuliko wamuue huyu, acha nimfunike kwenye hichi kisafina, alafu nimpeleke kwenye mto huu, niweke ukingoni, mto uliojaa mamba, mto ambao unatisha kama nini, mto ambao maji yake ni hatari, ni mto mrefu, ukifika Misri unakuwa ni kijito kikubwa. Akamweka pale aelee kwenye mto huu. Lakini kumbe Mungu alikuwa nyuma ya mambo. Sema amen. Kumbe Mungu alikuwa nyuma ya mambo hayo. Mungu akampa akili, akamwambia usimwache wamuue, wengine watakufa, Hakuna shida, wakifa wakiwa watoto watakaa pamoja nami, asema Bwana. Akasema lakini hata nina mpango na huyu, peleka weka mtoni. Lakini mama huyu akamchukua mtoto wake. Mtoto huyu alikuwa na dada yake anaitwa Miriam, dada mkubwa tu. Kwa hiyo akamwambia Miriam, huyu mdogo wako huyu tunampeleka mtoni, itakachotokea basi na litokee, lakini wasimuue nikiwa naona. Kwa akampeleka. Alipomfikisha pale, Mungu nyuma ya mambo akasema na binti Farao. Binti Farao akapata wazo la kwenda kuogelea, wazo la kwenda kuoga. Alafu akawaambia marafiki zake na wajakazi zake, hebu tuwashe gari tuondoke, nataka tuende mtoni nikaoge, nikaogelee leo. Wakati anaondoka, yule binti ambaye ni dada yake na Musa ambaye anaitwa Miriam akasema, mimi sitaondoka hapa mpaka nione haka kadogo kangu kataishia wapi namna hii. Lakini kumbe Mungu alikuwa nyuma ya mambo haya. Yule binti akabaki aone kitakachotokea kwa kale kasafina kanavyoelea. Kwa akawa amebaki namna ile akiwa anaangalia. Wakati anaangalia akaanza kusikia mdogo wake analia, lakini mama yake kwa kuwa hakutaka kusikia kilio cha mwanae akaamua kuondoka kabisa, maana alijua hata wakimwokota watamuua, kwa wala mimi nisione, acha nimwache, alafu Mungu atajua mwenyewe. Mungu yuko nyuma ya mambo. Yumkini alikata tamaa, alivunjika moyo, akijua haiwezekani na mtoto huyu ni wakufa, acha nimwache hapo, alafu afe vizuri, mimi nisishuhudie akiwa anakufa. Inawezekana na wewe umekata tamaa, lakini Mungu yuko nyuma ya mambo na atayafanya mambo kuwa mapya kwenye maisha yako. Sema haleluya. Sikia, sikia rafiki yangu, yule binti anaitwa Miriam akasubiri aone kitakachotokea. Mimi nakuambia subiri uone kitakachotokea, usiwe na haraka ya kuondoka, maana Mungu yuko nyuma ya mambo, atashughulika na mambo hayo. Yule binti akasema, mimi sitamwacha mdogo wangu, nitabaki nione kitakachotokea kwa mtoto huyu ambaye hana hatia, nijue kama Mungu wa Ibrahimu niliyesikia habari zake atanyamaza kimya, nijue kama Mungu wa Isaka niliyeambiwa habari zake atanyamaza kimya, nijue kama Mungu wa Yakobo ambaye ni babu yetu atanyamaza kimya. Miriam akasubiri aone. Ndipo binti Farao akashuka mtoni. Alipofika akasikia kilio cha mtoto, akamwambia mjakazi wake, sikia, hebu kanichukulie kile kisafina ukilete hapa. Alafu Miriamu ametulia, anaangalia kile Mungu atafanya. Sijui unatulia kiasi gani kuangalia kile Mungu anafanya. Sikiliza, kuna wakati wa kutulia ili ujue Mungu anafanya nini. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo yule dada mtoto wa Farao alipokaangalia katoto kamefunuliwa kwenye kisafina, halafu kanalia kwa uchungu, mama ameachia kafie mbali. Akasema bila shaka huyu ni mtoto wa Waebrania, ni mwanamke wa Kiebrania amejifungua akamweka hapa, maana baba yangu ameagiza wote wauawe watoto wa Kiebrania wa kiume. Akamwambia yule binti, kachukua aka katoto. Wakati anakachukua, ndipo Miriamu akasogea namna hii, akamwambia, dada, dada, unataka nikutafutie mwanamke wa Kiebrania akanyonyesha aka katoto, kwa sababu wanawake wengi wa Kiebrania walikuwa wamenyang'anywa watoto wao. Kwa hiyo kulikuwa kuna wanawake ambao maziwa yanauma, maana vitoto vimeuawa. Akamwambia huko kuna wanawake wa Kiebrania ambao wamenyang'anywa watoto, wana maziwa ya kumnyonyesha, niachie nikamtafute mwanamke aje ya kunyonyeshea. Yule binti anasema ndiyo, nenda katafute.
Miriam alikuwa na akili, akaondoka mbio. Haleluya. Biblia inasema wanaomtumaini Bwana na kumwamini wana akili njema. Yule dada alikuwa na akili njema, maana alimwamini Mungu, pamoja na kwamba alikuwa ni binti mdogo, lakini hakuridhika na mauaji yale. Ndipo akakimbia, mama, mama, njoo, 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 unaitwa. Mama akaenda mbio, nani ananiita? Unaitwa na binti Farao. Yule mama Musa anafika pale, binti Farao anamwambia, ninyonyeshe huyu mtoto. Yule binti Farao hakujua kwamba huyu ndio mama yake, akasema nitakulipa mshahara. Haleluya, haleluya. Mungu nyuma ya mambo. Sikia, yule binti Farao anasema kaninyonyeshe huyu, nitakulipa posho, mshahara wa kila mwezi, nitatoa fedha ya chakula, nitahakikisha unakula vizuri ili uwe na maziwa ya kutosha. Ile familia ikawa na maisha mengine. Mungu nyuma ya mambo. Mama yule akaanza kumhudumia mwanaye, lakini binti Farao hakujua ya kwamba Mungu aliye hai yuko nyuma ya mambo yale. Ndipo mama huyu akamlea mtoto huyu. Maandiko yanasema yule dada anamwambia, akikua utaniletea. Mama yule akamlea Musa miaka 12, akamwambia Musa, wewe sio Misri, wewe ni Mwebrania. Akamfundisha lugha ya Kiebrania, akamwambia habari za Mungu wa Ibrahimu, akakafundisha katoto kakakua kakiwa kanajua ya kwamba kana kaka yake anaitwa Haruni, kakikuwa kanajua kana dada yake anaitwa Miriamu, kakikuwa kanajua sisi sio wa Misri, tulikuja tu. Kakakuwa kanajua mimi ni Mwebrania, nitaenda kukaa kwenye jumba la kifalme. Musa alifundishwa miaka 12, ananyonya anafundishwa, anakula anafundishwa. Miaka 12 familia inalipwa mshahara kwa ajili ya Musa. Hawakufanya makosa, wakamfundisha mtoto huyu mpaka akajua Mungu wa kweli ni nani. Ndipo akampeleka na miaka 12, akamwambia binti Farao, yule mwanao ni huyo hapa uliyemtoa majini, si ulimwita Musa? Huyu hapa. Yes. Binti yule akampokea, akamtambulisha kwenye ukoo wa Farao, akamwambia Farao, huyu ni mtoto wangu. Hakujua Mungu alikuwa nyuma ya mambo. Kuna wakati mwingine adui za Bwana wanajikuta wanamtumikia Mungu bila kujua kwamba Mungu yuko nyuma ya mambo. Wanashangaa wanatoa kwa ajili ya maisha yako, wala hawakujua. Sikia, Musa akafundishwa, akaenda shule, akasoma elimu yote ya Kimisri. Ukisoma kwenye Matendo ya Mitume, Biblia inasema Musa akasoma. Sikia nikwambie baba, nikwambie kaka, Misri ile ya zamani walikuwa wana elimu duniani ambayo haikuwepo mahali pengine. Walikuwa na elimu inaitwa misery education. Misery education, ulikuwa unasoma miaka 40. Miaka mingapi? 40. Na ukimaliza elimu ile unaweza ukapotea na ukaonekana. Kwa hiyo ilikuwa ni elimu ambayo haikuwa tu ya physics na chemistry, ilikuwa na spiritualization, ilikuwa na kuzamisha ulimwengu wa roho. Kwa hiyo walikuwa wanasoma ile elimu, ulikuwa unasoma miaka 40, unaweza ukasimama hivi ukapotea katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo waliabudu miungu na wakasoma sana na wakawa na elimu ya kutosha ya kila kitu, iwe ni biashara, iwe ni mahesabati, iwe ni matakataka yote huku dunia unayofikiri. Na ndio maana wewe ukiona mtu amesoma anaambiwa na PhD alafu ananyanyua mabega, unamhurumia tu. Wenzako walipiga miaka 40 na walikuwa wakiitwa profesa, anaweza kapita kwenye ukuta hapa ukamkuta kule ng'ambo. We profesa, hata ukishikwa tu mwiba unasema nitoeni. Unajua kuna wakati mwingine unaangalia kizazi chetu unasema sisi wala hatujui kinachoendelea. Watu wenzetu walikuwa wako mbali kuliko sisi kielimu. Na ndio maana ukiwa umesoma usiwe na kiburi. Sema amen. Haleluya.
Nyamaze kimya, kwa sababu Yesu ni zaidi ya profesa na yuko nyuma ya mambo. Unajua Yesu alipofufuka alikuwa akikana ukuta na zama ukutani, alafu anashangaa amepita wapi, maana milango yote wamefunga. Alikuwa na elimu kuliko ile ya Wamisri. Kwa hiyo Musa akasoma miaka 30. Musa alikaa darasani miaka 28, akafika miaka 40. Alikuwa amesoma miaka 20 na ngapi? 28. Anasoma elimu yote, lakini hakumsahau Bwana Mungu wa Waebrania. Hakumsahau. Kati ya vitu vinavyonishangaza, yaani miaka 22 unaambiwa ninyi mmeumbwa kutokana na matope ya mto Naili, lakini bado unashika moyoni, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Yaani miaka 22 unafundishwa, unaambiwa ninyi ni nyani waliokata mikia, lakini bado unakuja unasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, wala huwezi kusahau. Unafundishwa physics yote, unaambiwa Mungu hayupo, lazima tuprove kwa njia ya sayansi. Musa anakuja anasema hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Huyu sio mtu wa kawaida. Ili jamaa Mungu alikuwa nyuma ya maisha yake, na hakika alitembea akiwa katikati ya Farao miaka 40. Sikia, wakati mwingine, wakati unapokuwa umeokoka, Mungu anataka macho yako ya ufahamu yafunguke, macho yako ya kiroho yafunguke, ili utembee ukiwa unajua ya kwamba Mungu yuko nyuma ya mambo yako. Usiwe mtu anayekata tamaa, uwe mtu anayeamini kama Miriam, huku ukijua Mungu yupo nyuma ya mambo. Sikia mpendwa, mpendwa, Mungu wetu ni roho. Sema roho. Haleluya. Mungu ni roho, na Mungu huyu ni roho kabisa, anapatikana rohoni, anajulikana kwa roho, anatembea katika roho, huyafanya mambo yakatokea. Kila hatua ambayo umewahi kupita hukujua tu, lakini Mungu alikuwa nyuma ya mambo. Haleluya. Nataka nikutie moyo kwamba Baba anajua mambo yako. Baba yuko nyuma ya mambo yako. Unaweza ukajiuliza, hivi kwa nini mimi nakaa Same? Na unaweza ukawa unatamani hata kuhama Same. Unawaza mimi nitahama Same, na Same hii Bwana imekaa hivi, imekaa vile, lakini hujui tu kwamba Mungu wa mbingu za mbingu alikukusudia uwe hapa, na kwa ajili ya makusudi hayo umekutana naye, na kwa kukutana naye anaendelea kuwa na mambo yako, na kwa kuwa hapa utakaa tu, na ukifika wakati, kwa kuwa yuko nyuma ya mambo, wala hutateseka, atayafanya mengine yatatokea mapya. Bwana asifiwe. Ngoja nikwambie, Mungu wetu aliye hai yu nyuma ya mambo yetu, anahusika na mambo yetu, anashughulika na mambo yetu. Biblia inasema hujishughulisha sana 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 na mambo yako, hujishughulisha sana na mambo yetu, hujishughulisha sana. Mume anaweza akakufukuza, usichanganyikiwe. Mungu yuko nyuma ya mambo. Usichanganyikiwe ukamwacha Bwana kwa sababu tu yule ni mwanaume ambaye ni Mungu amemfinyanga, ukasahau kwamba nyuma ya huyo mwanamke Mungu alikuwepo, nyuma ya huyo mwanaume Mungu yupo, na katika harakati zote yupo, yupo. Usikate tamaa. Ukawa kazini, vurugu zikawa nyingi, usichanganyikiwe, maana Bwana yupo nyuma ya mambo, atayatengeneza. Mwamini tu, alafu utaona Mungu huyu ni wa ajabu sana. Sikiliza mpendo wangu, Mungu wetu ni Mungu wa pekee sana. Jambo la kwanza nataka uliandike. Andika hivi, andika hivi: Mungu ni roho na anahusika na matukio ya maisha yangu. Yaani Kwako mwenyewe. Alafu andika Isaya 45 mstari wa 15. Biblia inasema maneno haya: hakika wewe uMungu ujifichaye nafsi yako, e Mungu wa Israeli Mwokozi. Mstari wa 16, watatayarika naam watafadhaika wote, pia wale wafanyao sanamu wataingia fadhaa pamoja, bali Israeli wataokolewa na Bwana kwa wokovu wa milele. Bwana asifiwe. Sikia wewe, usichanganyikiwe, wewe usipate hofu. Tunamwamini Mungu aliye hai, aliyemfufua Yesu kutoka kwa wafu, na tunamwabudu Mungu ambaye huyu ameachilia roho wake. Roho wake ni roho, anakuja na nguvu, anakuja na vipawa, yupo. Tunamwamini Mungu ambaye anaishi hata milele, hana mwanzo, hana mwisho, ni self existence, hajawahi kufanana na mwingine yoyote. Hivyo endelea kumtumaini na kumwamini. Wakati fulani Yesu akaongea maneno ya ajabu sana, akasema hivi, wale ndege wadogo kabisa, anasema wale shomoro wadogo, anasema hakuna hata mmoja ambaye Baba hajui aliko. Hakuna hata mmoja ambaye atakufa Mungu asijui amedondokea wapi. Halafu akasema hata ninyi nyote hakuna nywele yako hata moja ambayo inadondoka chini Mungu asijue ya kwamba imedondokea saluni. Umeenda saluni mara ngapi? Wewe unajua kiasi ulichoacha huko, lakini Mungu anajua kila mahali ulikoacha na ana idadi ya hizo. Sema amen. Mungu huyu ni Mungu anayeweza kufanya mambo yote. Unajua Mungu huyu ni wa ajabu sana, kwa sababu ukiwa unapita mahali pagumu, Mungu yupo. Haleluya. Ukiwa unapita mahali pazuri, Mungu yupo. Ukiwa umebarikiwa sana, Mungu yupo. Ukiwa unalia Mungu akupe mume, Mungu yupo. Ukiwa unaomba upate kuoa, Mungu yupo. Ukiwa unafanya biashara na kuwa ngumu, Mungu yupo. Ukiwa umechangamka moyoni, yupo. Paulo anasema ukifurahi, imba nyimbo za kufurahi, kwa sababu Mungu yupo. Ukiwa na mapito usilalamike, kwa sababu Mungu yupo. Kwa namna yoyote Mungu yupo. Wakati Israeli wanavuka, Musa alijua siri hii, alijua. Walipofika mahali wana wa Israeli, dhambi iliyowakwamisha kufika ni manunguniko. Bwana atusaidie. Na ukitaka kumjua Mkristo aliyepona, aliyekuwa kiroho, atapunguza kulalamika. Ukishaona mtu ameokoka bado analalamika, huyu anahitaji kunyweshwa maziwa bado. Jambo la pili, andika, Baba anajua mahitaji yako yote na anaujua hata mwisho wako. Baba anajua mahitaji yako yote na anajua hata utakavyomalizika. Bwana Yesu asifiwe. Baba anajua mahitaji yako yote na anajua hata mwisho utakuwaje, maana yeye ni mwanzo na mwisho. Haleluya. Sikia nikuambie jambo la ajabu, mtu wa Mungu. Baba anajua mahitaji yako yote. Mathayo sura ya 6 mstari wa 32 hadi 33, Yesu akasema maneno haya ambayo na mimi natamani asubuhi hii uyatie kwenye moyo wako, ukayaishi hayo, ukayaishi hayo. Ile sura ya 6 Mathayo 33, ule mstari 33, Bwana akasema maneno haya. Bwana akasema hivi, bali utafuteni kwanza. Utafuteni nini? Kwanza. Utafuteni nini? Kwanza. Utafuteni kwanza. Ule mstari 32 anasema, kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote. Bali ninyi Tafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Bwana Yesu asifiwe. Neno hili lina maana kwamba Mungu yupo kwenye hatua zetu zote, yuko nyuma ya mambo ya mambo yetu, ya mambo ya maisha yetu, yuko nyuma ya mipango yetu. Ndio maana anasema mtangulizeni kwanza Bwana, halafu mengine yatawafuata. Na Mungu ni wa ajabu sana. Mungu huyu ambaye yuko nyuma ya mambo ni wa ajabu. Siku moja Israeli kulikuwa na njaa iliyosababishwa na uovu wa Ahabu miaka 3.5. Ile njaa ikapiga maeneo mengi tu, haikuwa Israeli peke yake. Sasa kuna mama mmoja anaitwa mwanamke wa Sarepta. Huyu mama akawa na yeye anajiandaa kufa na mwanae, na anatokea Elia mtumishi wa Mungu anamwambia mama, nini unafasema? Naokota kuni ili tukapike chakula kidogo na wanangu, tukaoke mkate, maana mmebakiza unga kidogo na mafuta, alafu tukishakula tufe, maana sasa ndio mwisho wa kula. Yule baba mtumishi wa Mungu anamwambia sasa, sikiliza, nenda kanitengenezee mimi kwanza, kwa sababu ule unga hautaisha wala yale mafuta hayataisha. Sikia, Mungu nyuma ya mambo anasema wewe fanya kwa ajili yangu, alafu mimi nashughulika na mambo yako. Na hakuna raha kama Mungu kushughulika na mambo yako, maana ukishughulika mwenyewe utakwama mahali, lakini akishughulika mwenyewe yataflow kama maji yanavyotoka kwenye milima, kwa sababu yeye ndiye mkuu wa mambo yote.